Hello guys, hello fellow, hello family. Dia mdal kwa sababu nimeitwa huku hivi nyumbani, I don't know what's happening. And nimekuja with my cameraman. Nimekimbizwa sana na maneno ya simu nikiambiwa I need to come home, I need to come home, I need to come home. So nimefika. And before niendelee, kama kawaida, mi request all my fans that please, kama unajua we ni mgeni, subscribe to my channel at Collins Vevo and make sure that you leave a comment and like the video. Very important, very important. So as I was saying that nimepigiwa simu nikaambiwa nikuje home kwa madhe. Madhe alikuwa na issue yenye alikuwa anataka kunitatulia, ananiambia nikuje, is very important, very important. So kama mtoto mwenye anaheshimu wazazi na mzazi wake haswa mamangu venye amenifanyia kazi poa, kunichungia watoto, kukaa na watoto, nimeamua lazima niende nijue ni nini inaendelea. So nimefika home sahii, hata ukiona environment niko home. Mwenzangu hupenda mandiri sana, so nimefika home, nataka kuingia hivyo kwa nyumba nisikie nasemaje, aniambie 1 2 3 yake because venye ameniongelesha kwa simu he was in a bit hurry, kiniambia nikuje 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 nikuje, so nimefika. So guys, just stay tuned as we walk with my cameraman to my house, my mother's house. Yeah, my mother's house. So tunaweza enda fike hivi home, nijua anasema aje. Hiyo safari imekuwa ndefu lakini si mbaya sana. Ndiko kumekuja kwa nyumba yetu. Odi, odi,
Karibu, karibu pita ndani. Oh, ni Collins.
madhe, vipi?
Hey. Ah, poa sana. Eh, umekuja.
Nimekuja madhe, uko salama?
Wow, karibu karibu. Eh, niko salama. Kuja ukae upande huu.
Ah, okay, asante.
Eh, kaa kwa kiti.
Okay.
Eh, siku nyingi.
Eh,
Umepotea nini mbaya?
niko sawa.
Mhm.
Mi nimekuja tu kwa haraka juu nimeona umenipigia simu mingi sana.
Eh, mimi nimekupigia simu sana.
Eh, sasa nimekuja ndio nijue kunaendaje.
Mhm. Ya, sisi mimi niko naendelea vizuri, watoto wako salama.
Mm, okay.
Na sijui nilisikia ati baba ni mgonjwa.
Oh, ya. Baba ni mgonjwa, sijui nini namfanya.
Mm. Mm.
Nimejaribu kumsaidia lakini bado naenda kumsaidia na kuwekea conditions, usikuje na cameraman, usinimulike, usifanye nini.
Oh. Mm. Mm. Mm.
So namwambia ni sawa, mi nitamsaidia venye naweza, lakini kenye naye anataka aeleweki haswa kabisa, kwa sababu hayuko straightforward.
Mm. Mm. Sasa ni zile vitu zake alikuwa anafanya ndio zimemgeuka ama ni nini?
Madhe, mi nashuku tu ni hiyo, si unajua tabia yake venye iko kuwa mazuri, mara sijui mara afanye nini, yani vitu zake hizo chafu chafu.
Ah, naelewa. Yeah.
Hata nilikuwa namwambia that
Yeah. Mm.
ajaribu abadilishe mwenendo, itamsaidia sana, lakini wapi asikii.
Yeah. Mm. Hiyo baba yako, acha tumwombee tu Mungu, sijui itakuwaje, ila mimi sasa nimekuita.
Mm,
We, mimi sasa nimekaa na watoto, nimekaa na watoto sasa, shughuli hizi mtoto wangu nimechoka.
mm,
Sasa za watoto ndio hawa, siwezi toka.
mm,
Unaona hata imenizuia hata kwenda kuona baba yako, siwezi kuja kuenda kumuona sababu shughuli zimekuwa nyingi. Mimi ni mimi na watoto, niamke watoto, wapi watoto, sijui saa zote ni watoto, hmm?
mm.
Sasa hizi ni vile wako shule, lakini nakwambia nachoka, nachoka sana, nimechoka zaidi.
Yes. Mm, mm.
Sasa sijui mawazo yako ni nini?
Madhe, usingevumilia tu kidogo tu, bado tu kidogo.
Hmm.
Mungu akifanya mema.
Wewe unafikiriaje lakini?
Kwa saizi bado
Unajua Mungu anataka na wewe pia mwenyewe utie bidii.
najua, lakini kwa saizi sijafikiria chochote juu bado sijafanikiwa vizuri sana.
Mm. Mm. Ama bado unafikiria Monica?
Inanisumbuanga akili, lakini unajua nisipokubali that ilishafanyika, nitabaki tu naumia tu.
Mm. Ya, itakusumbua. Itakusumbua.
Yeah, so mi wanga nilishasema ilishafanyika na ikafanyika, so saizi lazima nifikirie ya mbele.
Sasa lazima ufikirie mambo mengine at least ya kukusaidia kimaisha, sababu maisha haya huwezi angalia mahali pamoja.
Ni kweli.
Lazima ufungue akili, wewe ni mtu mkubwa, ufungue akili zako tena uone mama amekuwa mzee, badala ya kufinyika hapa na watoto, mimi ndio kukimbia huku na huku, kuosha nguo zao, sijui kufanya nini.
Kabisa.
Si hata sitoki siku hizi, hata huwa sitoki. Mimi ni hapa tu na watoto, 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 mara wanalia, mara saa zingine haka kasichana kakubwa kana na huwa naona ni kama sijui kanafikiria mama yake. Hata unajua yeye ni mkubwa, ni kama labda pengine sijui tu, but
Hiyo naye ni ukweli. Juu hata akiwa huko hivyo alikuwa ananiulizia mama ako wapi, lakini nimejaribu kuambia that atulie, mama ako karibu. Siwezi waambia waezi elewa, na wakijaribu kuelewa itawasumbua kimawazo.
Ya, ni ukweli kabisa, ya naelewa, najua, najua.
So for time nimekuwa nikiwaambia mama ameenda kazini atarudi, kitu kama hiyo, at least watulize mawazo.
Wawache kuwa na wasiwasi nyingi.
Because
Lakini mambo ya baba yako ndio yananisumbua sana.
Fadhe kazi yake ni ngumu. Saizi amelemewa kabisa kabisa, analala tu kwa kitanda. Na sasa shida ni moja, wakati nakuja kumsaidia namwambia mafadhe, hizi vitu zenye unafanya ndio zinakuumiza.
Sasa
Vitu gani? Vitu gani?
anakuwa mkali.
Vitu gani?
Collins, wewe unajua tabia ya baba yako. Baba yako hivyo ndivyo alivyo. Yeye haambiliki. Hmm? Yeye haambiliki. Haambiliki. Unaona ile nini ulimspray. Sioni tu maisha ya baba yako, sioni tu unless abadilike, sioni.
Mi nimemwambia abadilishe mwendo na hatasaidika.
Akibadilika ni sawa, lakini asipobadilika, asipobadilika basi labda tuhesabu hayuko. Si uongo, hataishi.
Shauri yake mi nilimwambia maisha ni yake, na akitaka maisha ya kesho na iwe serious, ni lazima afikirie venye anaweza saidike.
Hataishi. Ya. Ya. Lazima afikirie, lazima.
So mi nimemwambia, nikamwongelesha madhe, nimemwongelesha, nikamwongelesha, nikamwambia that dad, jaribu kubadilisha mwenendo wako, na kama kuna kenye ulifanya mbaya, sukiri tu hiyo kitu kuondoke.
Lazima. Ya. Anaonekana ni kama ya. Kimwondokee ya.
Na anasema kitu gani? Sasa anakaa mkali juu ananiambianga nisingie na huu cameraman wangu huyu.
Anajua.
Ananiambia usidhubutu kuingia hapa hivi na unichukue video.
Oh. Basi anajua kile alifanya. Anajua. Anajua huyo mzee anajua kile alifanya na anajua ndio kinamuumiza. So unaona mama Monica alienda na akaenda kabisa.
By the way, hata ninampigianga hadi simu ni mteja.
Ni mteja. Hata mimi nikimpigia. Sasa yeye ni mara moja tu ananipigia ananiuliza habari ya watoto. Tunaongea na yeye, anaongea na wajukuu wake.
Amekupigianga mara kadhaa?
Alinipigia, amenipigia mara kadhaa.
Ala.
Ananiambia anaendelea tu.
Mi nimemjaribu kumpigia hata simu yake ingii.
Anaendelea tu.
Nampigia ni mteja, ni mteja, sasa sijui shida ni gani.
Labda alikublock. Pengine alikublock. Pengine alikublock. Kama hata nilimuuliza kama anapigianga mzee, akaniambia anapigia mzee mgani? Huyo si mtu wa kupigia simu, hataki mawasiliano na huyo mzee.
Bwanake hataki kabisa.
Sasa anasema hataki, anasema ati anaona ni kama huyo mzee ndiye aliua mtoto wake.
Anyway, decisions unajua ni yake na bwanake, so kama ameamua ni nini, lakini ako tu right pia.
So ni yake, ni yao wenyewe. Yeah. Yeah.
Juu saizi kenye nakumba baba, kenye nakumba babangu saizi sielewi juu tumeenda kwa hospitali akipimwa haionekani, na anasema mguu inawaka moto.
Yeah. We. Wacha iwake moto, shauri yake atubu, aende kanisani. Kanisani ndiye atasaidikia, asipoenda kanisani atajua ajui. Mama nani naye pia tulikuwa na yeye, Mama Mark akaniambia anaendelea tu, lakini mashida zimemkaba. Huyo mama ako na shida, hata ukimuona unamhurumia. Ako na shida sana. Msichana wake alipiga picha akanitumia. Niambia kimama, ona tu vile mama yangu anakaa. Baba naye alitutoroka, baba hatuongeleshi, baba hata hana haja na sisi. Hata nikimpigia simu hachukui. Sasa si ndio nilikuja kujua kwamba eti baba ni mgonjwa. Sasa nashinda sijui hawa wanawake alijaza kwa mwili, kasichana kale nako kalikuja hapa kanalia tu ati sasa mimi ujauzito wangu sasa sasa mimi ninajua ni sasa hata uelewi sijui nani sijui nani.
Acha na hizo.
Mimi mambo yao nilisema mambo yao mimi sitaingilia kati kwa sababu wananisumbua akili bure.
Hizo.
Mimi nina yale ambayo ninashughulika nayo.
Acha na.
Yale ambayo ni ya muhimu kwangu ni watoto wako.
Ni kweli.
Hayo mengine mimi sijui.
Ni kweli kabisa.
Huyo msichana nilimwambia sijui mambo na sijui mtoto sijui mimi nilimwambia hayo mimi sitaki kuingilia kati. Asiniingize ndani. So watu wako tu isipokuwa mashida ndio nyingi. Saa hizi hali imekuwa ngumu hivyo.
So nisaidie kwa na maji ya kunywa hapo hivyo at least nikunywe, nasikia kiu imenishinda hapa.
Jua ni likali huko nje. Jua ni likali sana.
Nisaidie na maji ya kunywa hapo nikunywe.
Kathi, leta maji ya kunywa.
Ma, kwani ulishapata maid?
Haya, hapana. Mbona unamwangalia vibaya hivyo?
Ma, huyu msichana ndio hata huyu msichana ndiye amenisumbua huko hivyo kabisa.
Eh, wapi tena?
Huko penye naishi.
Collins. Collins, huyu msichana ni wa huko nyumbani. Huko nyumbani kuna jirani yetu mwingine huko nyumbani. Najua nyinyi nimewalelea hapa Nairobi, nyinyi hamujuani na watu wa nyumbani. Huyu msichana mimi nilimleta.
Oh, ngoja. Ma, mimi kama hii ndo kenye umeniita, mi afadhali wacha nirudi.
Collins, kaa chini. Ah, Collins, kaa chini. Collins, unanikosea heshima na wewe hujawahi nikosea heshima, shida yako ni nini?
Ni sawa nitakaa, lakini mam, ni nini umeniitia? Isiwe tu umeniitia juu ya huyu msichana.
Ah, ah, mimi nimekuita so, sasa si wewe utanicontrol. Boma ni langu ni Collins, na wewe ni mtoto wangu. Mimi ninasema huyu msichana huyu, nimeleta huyu msichana arudi mahali pa mke wako. Tunaelewana?
Mam, si mimi ni mtu mzima, si ungenipatia tu nafasi kwanza nikatafute tu.
Akulelee watoto. Mimi si muda huo ni muda mgani?
Hmm?
Huo ni muda gani? Huo muda umekaa mwaka umeisha. Bado unangoja nini? Mimi nikulelea watoto? Collins, mimi sitalea mimi sitalea watoto Collins, siwezi lea watoto wako.
Mi sikuwa nataka bibi saa hizi.
Msichana huyu. Huyu ndio utachukua ukae na yeye awe mke wako, alee hao watoto na amekubali kulea watoto. Huyu msichana wa watu si mbaya. Huyu msichana ni msichana mzuri. Kwanza unaona anakuleta maji alafu anakupigia magoti. Wewe hauwezi kuona hivyo uone.
Hiyo ni sawa, sijakataa, lakini sijasema nataka, sijasema ni mbaya, sijasema ni mbaya, lakini si saa hizi.
Msichana mzuri sana huyu. Hmm? Ni mzuri sana huyu. Ona tu vile ako na heshima. Anakuheshimu na hata hujamuoa.
Ma, mi hata simjui.
Na sasa hata hujamuona anakuheshimu. Kama alikuja kwa nyumba ukapata ameosha vyombo, ameosha watoto, ametengeneza, amepikia watoto chakula, alafu tena unamvuruga ukamfukuza. Mbona ulimfukuza?
Mam, mimi
Kile kilifanya umfukuze nini kwanza Collins?
Bab, mi simjui huyu msichana.
Na ulimfukuza kwa nini?
Simjui.
Mimi ndiye nilimtuma huko aje huko. Na mimi nataka huyu msichana umchukue. Nishaongea na wazazi wake, wamekubali. Msichana ndio huyu nimekuletea.
Sasa mam, haki ya Mungu. Sasa mbona
Wewe hauna tabia kama ya baba yako, maana ungekuwa na tabia kama ya baba yako hata kabla ya Monica akufe ungekuwa ulioa. Lakini naona tabia yako ni mzuri, mtoto wangu, hauna tabia kama ya baba yako. Sasa msichana ndio huyu, mimi nimeleta msichana ndio huyu. Uoe msichana wa watu mzuri, hana maneno, nimekaa na yeye hapa, hana maneno, anapenda watoto, hata ndiye amekuwa akinisaidia. Collins. Sasa mbona unapunga kunywa maji?
mimi niko sawa, acha kwanza. Mzee,
Hey, hey. Watu wale wanaaminingi sijui kumefanywa nini. Sasa unafikiria amefanya nini haya maji?
mi sijui anataka nini. Unaona? Na we pia mama, si bora tu ungeniambia tu mapema hii story, nijue kana kuja nikiwa nimejipanga.
Si eti anataka nini? Ah, hapana.
Hmm?
Niliona wewe, mimi nakujua. Collins, kama ningekutajia mambo ya uhusiano haungekuja. Ungeniambia mama niko na niko maana, niko na niko na niko na. Na nikajua sasa mimi nitatumia akili za mtu mzima. Ha? Nimetumia akili za mtu mzima, nimeenda nimeongea na wale wazazi, ni wazazi wazuri, tumekaa pamoja nao miaka mingi na wajua vizuri. Huyu mtoto nimemjua akizaliwa, akilelewa, namjua vizuri sana. Ni mtoto mzuri, hana maneno eh? Amemaliza primary yake, ameingia secondary, amemaliza juzi ndio amegraduate.
Sasa nauliza mama, si ungeniruhusu tu, ungeniruhusu tu nikuonyeshe mwenye nataka.
Sasa msichana amegraduate huyo ambaye atafanya kazi mkisaidiana kwa nyumba. Hapana, huyu msichana nataka umchukue kwa sababu akiingia kazi, huyu ni nurse.
Hmm?
Akiingia kazi mtoto wangu huyu msichana huyu akiingia kazi, hata mimi magonjwa yale yananisumbua sitasumbuka. Daktari mzima, mimi nakuleta daktari mzima, alafu unaanza kuniambia sijui nini nini. Collins, tusikosane.
Sijasema simtaki kwa ubaya, ninamheshimu, lakini si ningemjua kwanza kima.
Collins, tusikosane. Collins, tusikosane, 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 tusikosane.
Utachukuaje mtu simjui hata nimuingize kwa nyumba?
Ndio hivyo sasa. Sasa ndio huyu nataka mjuane leo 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 tu leo leo, halali hapa na watoto wako hawalali hapa.
Eh.
Unachukua mke ndio huyu mama yao sasa, umchukue pamoja na watoto wako, mjipe shughuli. Mimi nataka hata kwanza nilikuwa nataka kwenda kwa Ezekiel, sijaenda sababu sasa ni watoto nawaachia nani?
Mimi beba mzigo wako, kila mtu na mzigo wake mtoto wangu. Mimi sikuwahi kuwapeleka kwa nyanya, kwa mama yangu, kwa nyanya yenu ati endeni mkalelewe kwa nyanya. Sasa mimi hii siongei vibaya, lakini Collins unanikasirisha ukisema sijui mam, sasa mam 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 nini?
Sasa utapea utanisaidia hapo, umenisaidia muharibu.
Si nakusaidia. Nakusaidia. Niambie kama ana sura mbaya. Collins, niambie kama ana sura mbaya. Msichana ataenda kufanya kazi.
Simjui, hiyo ndio shida.
Daktari mzima, daktari mzima mtoto wangu, daktari mzima.
Simjui. Si ningekaa tu kidogo.
Ataleta pesa, atatutibu. Hata saizi baba yako angekuwa mgonjwa, angemtibu. Hao watoto hawangekuwa wagonjwa. Ona vile msichana alikuwa mgonjwa hapo. Sasa mtoto ni mgonjwa. Sasa nikaishi na mtoto ni mgonjwa, ni mgonjwa. Angekuwa si angetibu mtoto. Sasa mimi ndio niliangalia nikaona mimi ni mtu mzima, nikutafutie daktari ukae naye kwa nyumba.
Ah, mama, hapana, ufanye vizuri.
Atanisaidia, asaidie baba yako, asaidie watoto wako.
Ufanye vizuri.
Atatusaidia sisi wote, jamii mzima atatusaidia.
Sawa, lakini si mama, si mimi ni mwanaume kama Monica ndio mimi nilimtafuta.
Mambo ya mam ulimtafuta, hiyo iliisha hivyo. Monica mwenye ulitafuta na ukapata dada yako. Umeishi na dada yako, ndio huyo. Tumeweka kwa mchanga. Mimi nimeenda kutafuta mtu yule ambaye hatuna ukoo hata kidogo. Ndio huyu. Ndio huyu, hatuna ukoo. Monica alikuwa dada yako. Hiyo ni kuonyesha kwamba Collins ufikiriagi au fikirii.
Sasa tafanya aje?
Kama ungekuwa unafikiria Collins, haungechukua dada yako. Sasa hiyo kwanza hata sitaki kuongelea mambo ya dada yako. Msichana ndio huyu. Mimi mwenyewe nimetafuta. Wazazi wengi wanatafuta, wazazi wale ambao wametafutia watoto wao wake, hao wake wako na heshima. Msichana ndio huyu. Msichana ndio huyu.
Sasa ulimleta hapa lini?
Hapa tumekaa na yeye mwezi mmoja. Umekaa mwezi? Amekaa mwezi.
Kama umeniletea bibi yake ya Mungu mama, unanileteaje bibi na mimi hata simjui?
Msichana mzuri sana. Mzuri aki, nakwambia nimekaa na yeye vizuri. Anajua kupika chakula, anajua kuongea, anajua kubembeleza watoto. Yeye ndiye anaosha watoto, anawaoshea manguo, ananioshea, anatengeneza nyumba, anatengeneza huko nje, anaangalia kila kitu. Huyu msichana si anafanya kazi. Ukipata huyu hata si kama Monica. Huyu. Hauoni saizi vile watoto wako wameng'ara? Ngoja kwanza wakitoka shule utawaona. Watoto wameng'ara, wako sawa, amewatengeneza wako sawa. Mtoto akikohoa anajua ni dawa gani inafaa kununuliwa. Sasa wewe shida yako ni nini? Daktari mzima. Mtoto wangu daktari mzima. Mwenye atakufanya ukuwe tajiri mtoto wangu. Hai.
Maisha ya ndoa si mambo na pesa mama, hata unajua. Maisha ya ndoa si pesa.
Si pesa, lakini huyu msichana hata hana ubaya. Ni msichana mzuri. Mtu analeta maji mpaka anakupigia magoti. Collins.
Hizo mimi sijakataa, lakini hiyo si kuonyesha ya kwamba ni mzuri.
Sasa unatakaje?
Anaweza kuwa ananidanganya hapa mbele ya watu.
Unatakaje? Nakwambia wazazi wake mimi tumekuwa pamoja na wazazi wake. Sisi ni jamii ya kutoka mbali. Huko mbali. Huyu mtoto akizaliwa niliona. Ndio wewe ulikuwa umeanza kutembea hata ulikuwa umeingia shule. Ndio ulikuwa umeingia nursery. Huyu mtoto akizaliwa. Sasa unaangalia kando aje? Kwani unafikiria nini?
Mama, mimi sifikiri chochote, lakini sasa nitachukua aje mtu simjui?
Ama unawaza nini? Haya basi wacha kae hapa, wewe ukija kumwangalia hapa. Unataka kumjua aje? Unataka kumjua aje?
Wewe ndio umemchukua sana.
Si ukikaa na yeye ndio utajua na yeye. Sasa utajuana naye aje kama hukai na yeye? Kwani si unataka kuwa mkora tu wa kutembea tembea huko nje, unapata huyu unawacha, unapata huyu unawacha, unapata huyu una. Si uchukue msichana mmoja ukae na yeye.
Mama, tu unajua sina hiyo tabia. Sina hiyo tabia, lakini kwa sasa hivi
Na si uchukue huyu ambaye nimekuletea mwanangu ukae na yeye. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Okay, so sawa, fanya hivi mama, wacha niende nifikirie maneno, nitakuja nifikirie, tutaongea.
Shida iko wapi?
Lakini kwa sasa hivi sina hata place ya kumweka kwa nyumba yangu. Sasa tutakaa naye hata sina hata chakula, nitaanza kumlisha na nini na sasa
Wewe unakaa juu ya mti. Atafanya kazi, ataleta chakula. Unataka kulishwa na mwanamke? Atafanya kazi, ataleta chakula.
mimi sitaki anilishe, nataka nijisimamie.
Nitakupatia basi chakula. Nitakupatia basi chakula. Nitakupatia chakula kile ambacho mtakula kwa muda. Alafu uanze kujisimamia.
Okay, basi wacha niende hivi kwa sana kuja.
Mimi siwezi, mimi Collins siwezi kukulelea watoto. Jambo la kwanza ujue hivyo Collins. Siwezi kukulelea watoto. Wewe ni mtu mkubwa na unafaa kufikiria. Mambo ya mimi kufuatana na watoto hapa ngwe ngwe, watoto wanalialia mimi. Mimi sitaki, mimi nataka starehe zangu. Na kama unaona ni vigumu basi ujue vile utafanya watoto wako, mimi sijui. Kama nyanya yao yule mzaa mama yao alitoroka akaenda. Sasa mimi ndio unabebesha mzigo.
Collins, nimekuletea msichana ndio huyu.
Nakuja, naenda hapa, acha tuongee na huyu.
Unasema aje?
Narudi.
Unamwambia aje?
Aniongoje hapo, nakuja.
Kwa hivyo utamchukua?
Angoja hapo, nakuja.
Kama utamchukua nitafurahi.
Narudi bana, twende tuongee maneno na kidogo.